Yeah, Ferdinand Barasa. Sijui ni. Mimi najua sometimes
Ferdinand, yeah.
Ferdinand Barasa, mimi nataka kusema hivi. Kama Mluya Kakamega kutoka Butere, kijana wa former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi Barasa, mimi kuna kila kitu nataka niseme hivi. Hii pia siku hizi mmeingia mitini kabisa. Mmejinyamazia. Juzi niliongea nikasema, tukasema kuna jamaa alitoa issue na ni masoja wenyewe, our local soldiers. Walitoa tu issue wakasema pia wao inafaa wapatiwe bunduki. Ndio ili jambazi akikuja, any gangster akikuja, wanajua vile wanaweza kabiliana naye. Juzi hiyo watu wenye wanaweza kuwa wako hatarini sana kuliko polisi ni hawa soja, hawa local soldier ndio wako hatarini. Unaweza pata soja anangoja benki, wezi wanakuja wanaiba. Nani huwa anashikwa? Ni ule soja. Aseme mahali pesa hii, yeye ni kama ndiye alikuwa na connection. Na wale walikuja na mabunduki wakatishia. Unapata mtu analinda gate kama hii. Kuna vitu za maana zinawekwa huko. Unapata magangster watakuja, watamshoot, watamuuliza. Akose kuongea, wamuue. So mimi nataka kusema hivi. Ferdinand Barasa, Kakamega County, Matungu constituency, au ni wezi wa huko. I think former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya akiwa bado kwa kiti, huko kulikuwa na 42 brothers. Huko tu Matungu kulikuwa na 42 brothers wenye walikuwa wanafanya mauaji. Huko Matungu tu kwenyewe ndio kwenye tena wezi walikuja wakaibanga AK47, wengine wakaiba G3. So saa hii soja, mimi nataka kusema hivi, local soldier wenye ako kwa gate na ile kampuni yenye anafanya yenye imemuandika inafaa isaini na county government. Saa hii ndio kitu ya Ferdinand Barasa Western itabidi ufanye. Wasaini na wewe mkataba. Wajua kuna watchman wangapi Nairobi mzima. Hata kama Ruto unasikia watu wenye wanafanya kazi mingi, mimi hata najua hapo State House, si JSU, si Kenya, mpaka hata utapata ule nani local
Cook mwenye anapika. Mwenye anapika unapata kuna bunduki.
Ndio nakuja hapo. Ndio nasema hivi, hata Ruto, mimi nataka kusema hivi, hata hapo mwenye ako State House, akuwe kilina, akuwe mwenye anapika, akuwe tu yani mwenye anafanya, ako na bunduki. Ukuje unaweza pata mtu kama governor Sakaja, huwezi ukaniambia bodyguard wake hana bunduki, ako nayo. So the issue yenye iko hapa, hawa ma local soldier pia wao wako na ujuzi, wanaendanga training, wanaendanga training, si hata waendange training. Vile Museveni amefanya Uganda, pia wewe sasa weka hiyo mtindo, weka hii mtindo, angalia ile security, zile security kubwa kubwa mzipatie bunduki, hizi ndogo ndogo mzipatie bunduki, na lakini zikuwe zimesaini mkataba na serikali, kuliko hii vitu yenye unapata hawa masoja wetu, mtu analinda kwa geti ya mtu, mwizi anatoka huko au mkora anakuja anampiga risasi, anakufa, ameacha familia yake usiku. Kama leo hii ya Matungu, wamekuja wakaua masoja watatu wawili, na wakaenda wakarusha kwa soko na wakaenda.
Wawili.
Mbunge wa huko Matungu, si ni Salasi au ni nani? Sijui anaitwanga nani. Mimi nataka kuambia huyo mbunge, chief wa hiyo area na MCA, fanyeni hivi. Saa hii hakuna kucheza na mtu. Hao watu si wa mbali, hao watu ni wa karibu. Na watu sasa wameanza kutumiwa na wanasiasa. Ninajuanga siasa ya Western, 42 Brothers ilikuwa inatumika na wanasiasa. Saa hii tena hii ni mwanasiasa ameanza kufanya kazi. Juu amejua miaka imebaki miezi miaka ngapi. So mimi naweza sema hivi, serikali angalieni hawa watu. Mshahara hata muwaongezee. Kwanza wananyanyaswa. Hii ndio kitu nataka kusema. Unaweza pata huyu soja. Hawa soja wenye wanafanya kazi wananyanyaswa kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza unapata mtu kampuni imemwajiri, pesa ingie kwa mfuko yake ndio akuja apatie huyu mtu. Unapata mtu amefanya kazi mpaka tarehe 5 lakini anakuja kulipwa tarehe 11 na amengojea hapo. Sasa kama wenye wameuawa Matungu, unaweza pata hata mshahara ilikuwa haijaingia. So vile serikali mlisema hao watu inafaa wapatiwe mshahara. Na ile ule mtu mwenye anajua anachukua contract. Ndio akuja aweke vijana wenyewe kwa gate. Alafu mwisho wa mwezi yeye ndiye anataka kuwalipa na wao ndio wanafanya kazi. Wewe umechukua kampuni unaanza kubroke watoto wa wenyewe. Hiyo ndio kitu mimi nataka kusema hivi. Saa hii serikali au masoja, ma local soja mtawapatia bunduki. Alafu tena mkishawapatia bunduki, mshahara yake itabidi alipwe na county government. Hii itakuwa mtu ni soja, mtu anachukua contract, ati mtu anaenda kwa ofisi yake kusign ndiye anampatia mshahara kwa mkono. Alafu saa ile wezi wanakuja, yeye ndiye anaumia. Juu yeye anangojea pale. So county government au watu mtabidi muwapatie bunduki. Sana sana hata sasa hao wenye wanangojea kwa ma estate kubwa kubwa hao, mtabidi muwapatie bunduki. Mtabidi contract watakuwa na sign kwa serikali, itakuwa kwa serikali. Si ati kitu ya mtu kuchukua contract. Mtu unaenda unaweka mtoto wa mtu kwa estate anangojea pale, akishangojea mwisho wa mwezi ikifika unapata ule mdozi ndiye anaenda kuchukua pesa. Alafu saa ile majambazi wanatokelezea huko, wanaenda wanaua nani? Ule soja mwenye ako kwa gate. Hiyo ndio kitu nataka kuambia hivi, hakuna vitu za kukuja hapa ati mtu anachukua contract. Yeye ndiye anapata pesa ndiye apatie ule mwingine. Na mwenye amelala kwa baridi ni mwingine, na yeye amelala kwa nyumba yake na bibi yake. Hizo ndio ujinga zenye tunataka watoe. Pia huyo soja hata kama ako kwa estate ameenda training. So serikali government itabidi mshughulikie hawa. Na hiyo sasa ndio itakuwa sasa ni kama itakuwa ni kama content yangu. Kila siku nikiongea itabidi niongee kwa masoja. Wengi wameumia sana. Mtu hata anaweza futwa kazi. Unapata ule mtu alichukua contract hajamlipa. Anaepa na pesa yake, anamwekelea maneno, aliiba kitu na hajaiba chochote. Asanteni.